Sasa nawaonyesha vitu hapa na evidence, ndio mjue watu ni wanyama hii duniani. Hii dunia ni wanyama.
Na utashindwa Trizah amekula nini ya huyu mtu? Trizah amemnyang'anya nini? Yaani watu ni wabaya hapa nje guys. Watu ni wabaya, watu ni wanyama. Yaani watu ni mashaitani, watu wana wivu. Sasa Trizah kweli, Trizah ameuliza nini huyu mtu ndo amchukulia akaunti yake hivyo? Ndo adelete, uingie tu kwa akaunti ya mtu udelete hivi. Huyu mtu ashindwe kabisa. Yaani huyu mtu tumkemee tu ashindwe kabisa. Na elekee jehanamu. Yaani msichana wa wenyewe anajaribu tu kimaisha venye atajiinua. Mungu amejaribu tu kumuinua. Lakini shetani ni nani akaingi mbali? Lazima tu akuje na wivu. Guys, yani story imehuzunisha watu. Hii story imefanya mafans wa Trizah wasikie ni kama wanaweza lipuka kichwa, ni kama wanaweza shika tu huyu mtu ajue ni nani ama ni nani alitumana hii kitu ifanyike, ama ni nani alilipa mahaka wafanyie account ya Trizah hivyo. Trizah amepoteza account hivyo tu. Hivyo tu kimchezo, unalala unaamuka account hakuna. Na hiyo ndo account yenye Trizah inampea endorsement, hiyo ndo account inampea advertisement, hiyo ndo account, yani hiyo ndo brand yake. Mtu akaichukua. Mtu akaamua kuivuta tu, hata afadhali angeichukua basi msaidie. Unachukua, una hack account, unaenda unaidelete permanently. Hiyo kitu imeumiza watu. Hiyo kitu imeuma watu. So wale wajui, najua mtu sahii anawonder nini inatokea kwa Trizah. Tata Esi amecome up juzi kuexplain account ya Trizah imepotea. Hadi Trizah mwenyewe ameshindwa venye atajiongea, ameshangaa ni maajabu. Wakati Trizah anawekwa kwa billboard, anachapishwa kama venye Prezo anachapishwanga Nairobi kwa billboard ya advertisement, kumbe kuna mtu the same time ako busy kudelete account yake ya Facebook mali anafanyia marketing. So inasemekana ilikuwa on tarehe 26 March Wednesday, kuna mtu wa kwanza mwenye alihack account yake, aliingia, alilogin kwa account yake, alikuwa anatoka Voi na alikuwa anatumia simu ya Redmi Note 14 Pro inatumia 4G. Huyo sasa alilogin ndo akaanza kui-control bila Trizah kujua. Trizah unajua kitu moja ajui, ni ajui kuangalia email. Ananga shughuli na ati ameshika hivi simu, anafinya Gmail yake, anaangalia kuna message imeingia, kuna nini imeingia, yeye ananga hiyo. Unaona? So hiyo kitu ilifanyika bila yeye kujua. Mtu akaingia akaanza kucontrol. Ikakuwa ni kama ni yake. So kesho yake, mwingine alilog, ililogiwa in ikiwa Nandi. Nandi County. Na huyo wa Nandi ndo alivuta permanent deleted account ya Trizah. Na utashindwa ni nani huyo ametumana? Nani ametumana kwa hackers? Unajua hacker ni mtu anapewanga pesa. Hacker si mtu atakaa tu hivi nafikiria ati leo acha niingie kwa account ya Biggie niende nivute, ati ama tu amescroll hivi Facebook akaona na hii account inafaa niivute. Akaivuta. Hacker huwa anapewa do, huwa analipwa, ni kama mercenary wale wanatumwanga na serikali kufanya mission fulani. So kuna mtu behind mwenye ametumana Trizah afanyiwe hivi. Na utashindwa Trizah amemfanyia nini? Trizah amemkosea nini? Kiwango tu juu juu mtu mpaka ashikwe na wivu design, anataka kumaliza huyu msichana complete. Na unajua brand haiwezi work na wewe kama hauna followers. Haiwezi work na wewe kama tu ni jina uko naye ati mimi tu mwenye sijulikani sijafikisha ile public tension. Huwezi pata ma brand ambassadors. That's why unaona anaanza na Facebook yake akaihack. Maybe ako mbio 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 mbioni aende hack na YouTube na hack na TikTok yake. We Trizah, najua Trizah mali yako saizi anaumia vibaya sana. Trizah wa Karangu saizi ameshikwa na huzuni nyingi. Guys, lakini Trizah usijali. Trizah kitu unaweza fanya saizi hata usikuwe na wasiwasi, hata usifikirie kurudisha hii account. Kitu unaweza fanya sisi kama mafans tuko hapa. Enda ufungue account nyingine saa hii, ukuje utuambie kwa kila interview umefungua account, tufanye kitu inaitwa mass following. Tukufollow mpaka hata ipite hiyo namba ulikuwa nayo.
Huyo shetani aibike. Unajua sasa sometimes shetani anafanga kuaibishwa. Hata Biblia yenyewe inasema aibisha shetani, mkimbie shetani naye atakukimbia. Mwaibishe naye ataibika. So enda fungua account ingine saa hii, ukuje tu tuambie kwa life ya Tata AC umefungua account. Tukufanyie kitu inaitwa mass following. Sisi watu wa bloggers tukupost tuseme umefungua account ingine inajiita hivi na hivi. Na uweke link, hata si ati kusema juu kuna guide ingine tu itafungua na ijiite Trizah. Unaweka link hapo, hiyo link tuna share, tuna share, tuna share, tuna share, kitu inaitwa mass following. Guys, nataka nikuchezee hiyo video ya Tata wa Hesi akielezea venye account ya Trizah ilihackiwa. Na watu wanashindwa, watu wengi kwa comment section, watu wamekuja wakasema hii iko behind Karangu. Karangu ndo anaingilia. Kitu ambayo hatuyuko sure na tuwezi mjudge kwa sababu evidence ijitokea. Ule mtu ajekamatwa ajulikane huyu hacker nani alimlipa. Wengi wanasema mara ni Karangu amelipa, hataki, anaona wivu na ni Trizah akikuwa successful. Kuna mwingine anasema, wengine wanasema hapo ni nani, co-wife anaitwa nani, Karo Kim ndo amelipana, amelipa hacker waende wa delete ma account za Trizah. Yaani wanataka kurudisha huyu mama kulia tena wakati God ameanza kumuinua. Walai shetani ana wivu. Guys, shetani ana wivu bwana. Shetani ni mbaya. Devil is a liar. Devil, ay, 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 ay. Hiyo ni vibaya. Yaani Trizah sasa ile tu amejaribu, sasa ile sasa anaanza kuenjoy. Na sijui mbona inakuanga hivi ina happen. The moment unaanza kufurahia, the moment unaanza kuenjoy, unaanza kusettle ukisema sasa mambo inaanza kuwa sawa. Yaani unaona mambo inaanza kukua nywee. Kumbe naye behind, Devil is planning something. Ako tu kwa route tu hivi, amekaa tu kidhugu hivi, anaangalia tu okay, we na kufinya na hapa. We. Anyway guys, wacha nisikuchoshe na mengi, hata mimi nimekasirika na hiyo story sana. Wacha nikuchezee video usikize Tata AC akielezea step by step venye account ya nani ilihackiwa, nikikumalizia na ka motivation kamoja hapo kazuri sana.
Sasa nawaonyesha vitu hapa na evidence ndio mjue watu ni wanyama hii duniani. Hii dunia ni wanyama. Sijui ile simu naingia nayo live, sijui kama inaweza focus. Hii ni Gmail, wacha niwasomee juu haiwezi ingia. Ikamtumia email yenye hakujua. By the way inasema 3 days ago. Ikasema, "Hi Teresia, someone just logged in to your Facebook account near Voi Kenya on Chrome Xiaomi Redmi Note 14 Pro 4G. If this wasn't you, we are here to help you take some simple steps." So mwenye aliingia on date 26 March, Wednesday, alikuwa Voi na alitumia simu inaitwa Xiaomi Redmi Note 14 Pro FG. Hizi vitu nitaweka kwa Facebook ndio muache hizo maujiga mko nazo. Naona mwingine akisema ati Tata is so jealous. If I was jealous, singetaka hata kujaribu kuguza Trizah hata mara ya kwanza. But ihoya rĩakwa nĩ kuona Trizah agĩthiĩ athiĩ athiĩ akĩgathiĩ kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ njũĩ ndingĩthĩnĩke kũrĩa igũrũ. So hiyo ni Wednesday na Trizah hakujua cause ilimtumia email, cause two factor settings yake imewekwa kama email, so hatukujua cause na mimi sijai kuwa na hii mafikira ya ati people can be that wicked. Huyo ni mtu alikuwa Voi, aliingia account ya Trizah na simu ya Redmi Note 14 Pro 4G. Haya, hiyo ni Wednesday. Tukuje sasa, wacha niwaonyeshe zile shetani zinasumbua Trizah. Haya, leo ni yesterday. Sasa wakati page yake ililogiwa out, security alert ya email yake inasema hivi: "Login near Nandi on a new device." Taka muone vile watu wako evil, they are so evil. Logged in near Nandi. Huyu na yeye alitumia simu gani? Hi Teresia, someone just nigetha ndamũrathi kuga uga Ta kuguruka mugurukite, mumenye andu ni oru. Mtu ako Nandi County. Someone just logged in to your Facebook account near Nandi, Kenya on Facebook for Android. If this wasn't you, we are here to help you. So hizi email zote Trizah amekuwa akitumiwa, lakini yeye hajui kuangalia email. Hajui hiyo notification ikikuja ni ya nini. That was jana near Nandi. Haya, Wednesday ilikuwa inalogiwa in mtu akiwa Voi. Si mnaona vile wanatuma confusion? Sasa hii nayo ni ya pia, hii ni ya 3 days ago na hakuona. Inasema hivi, someone just using the email address Trizah Wainaina and code to log into your Facebook account. We are getting in touch because this could be a sign that someone is trying to hack your account. If this wasn't you, we are here to help you. Pia hii hakuona. Pia hii na hii ni ya juzi. Kwa hivyo mwenye anafanya hivi ni mtu mmoja. Msiseme ati ni watu wengi. One more step to change your password. Akatumiwa hii code. Mnaona hii code? Kai ya people can be wicked. Sasa hii code ilitumwa, bado ilitumwa Wednesday. Wakati Trizah anawekwa kwa billboard huko juu, mtu mwingine ako huku akishughulika kuchange account za Trizah.
Hata maisha iwai kukalia aje, usiairudi ushago ati juu maisha imekukalia. Ushago ni kwa kuzikwa. Ushago ni utaenda ukizikwa buda. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, jaribu tena na tena na tena. Watu nyumbani hawakungojei ati wewe, wanangojea success yako. So ukirudi ushago, jua utakuwa umewaangusha sana bro.